Na hata ibada ya misa tunayoadhimisha ni misa ya shukurani. Tunazo sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii shule, kwamba leo hii wapo ambao wanafanya mahafali kidato cha nne, kidato cha kwanza kabisa kabisa, yani mahafali ya kwanza tangu shule ilipoanza. Na hivyo hatuna budi kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Unapotendewa jambo jema na Mwenyezi Mungu lazima kushukuru, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kitabu cha Wafalme, Mfalme Sulemani baada ya kuona kwamba katika kipindi chake kuna amani, alimshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kama kiongozi unapojaliwa amani katika pale ambapo unapotawala ni jambo jema, kwa sababu pale ambapo hakuna amani ni vurugu, kwa kweli uongozi unakuwa ni wa shida. Kwa hiyo yeye kama mfalme anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaletea amani na kwamba mambo mengine yakaenda vizuri. Na hata somo la pili, barua ya Paulo ya kwanza kwa Tesalonike, anasema tushukuru kwa kila jambo. Shukuru kwa kila jambo. Asiyekuwa na shukrani kwa kweli hata Mwenyezi Mungu hambariki. Kwa hiyo Paulo anatuambia shukuruni kwa kila jambo. Na hata katika Injili yule mkoma mmoja alirudi kushukuru, ameponywa 10, lakini mmoja anarudi kuja kumshukuru Kristo. Wengine walitoweka zao. Kristo akufurahia, alisema si 10 wameponywa, wale 9 wako wapi? Hakuna waliorudi kutoa shukurani kumpa Mungu tukufu isipokuwa huyu Msamaria. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wa shule hii ya Mtakatifu Teresa ya Mapinga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo shule imefikia. Kawaida shule inapoanza inaanza kwa ugumu kabisa kabisa, kwa sababu miundombinu mingi unakuta haipo tayari. Kwa hiyo wale wanaoanza sasa, ninyi ambao leo hii mnafanya mahafali, kweli mlianza katika nini? Mlianza katika ugumu. Wanaokuja baadaye wanaanza shule kwa starehe starehe, lakini ninyi mtakuwa mmeanza kwa ugumu, kwa sababu ndio nyie wa kwanza na mambo ambayo hayajakamilika, basi mnavumilia katika hali hiyo hiyo na kupambana na hali hiyo hiyo ya upya, na kwamba mtu ameanza kidato cha kwanza katika hali hiyo ya upya upya, hali ya kwamba miundombinu mingine haijakamilika, akaingia kidato cha pili, cha tatu na baadaye cha nne. Kwa nini asimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Inawezekana kuna ambao mlianza nao labda sijaulizia, ambao labda kufikia kidato cha nne, inawezekana sijui. Lakini sababu za kushukuru Mungu zipo, kwa sababu ungeweza kuanza pengine hata ukaugua ikashindikana kuendelea na masomo, au hali yako ya kimasomo ikawa ni mbaya kabisa kabisa, ikaonekana kwamba hapana, kwa kweli haifai uendelee kusonga mbele, haifai kabisa, unapoteza muda, haifai kabisa. Basi unaambiwa labda rejea makwenu. Lakini nyie ambao ni 40 Mwaka fulani nilifanya mahafali ya kidato cha 4. Utakuja kuwasimulia watoto wenu huko baadaye utakapokuwa watu wa ndoa, wasimulia watoto wenu kwamba na sisi tulianza shule, ilikuwa shule mpya kabisa kabisa, tukapambana mpaka tukaweza kumalizia kidato cha 4. Kwa hiyo unawahimiza watoto wako kwamba na wewe pambana. Na kama ni ambaye anaenda kwenye shule ambayo ilishakuwepo zamani, sema wewe tena afadhali, shule imeshakuwepo, kila kitu kipo, kwa nini unashindwa kupambana? Sisi tulipambana. Tunapambana na mbu na wadudu na nini, labda na nyoka na kila kitu, tumepambana tukaweza. Sasa wewe unashindwa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa vijana 40 ama mabinti 40 ambao wanafanya mahafali leo. Sio kwa juhudi zao, pana. Kuna wale ambao wanaoendesha shule wamehangaika, wamewahangaikieni kutafuta mahitaji yenu, kutafuta walimu ambao watawafundisha, kutafuta vifaa mbalimbali na kadhalika. Kuna watu ambao wametoka jasho kwa ajili yenu kwa kweli, wapo. Wapo wafanyakazi, wapo sio wapishi na kadhalika, vyote wengi tu ambao wanafanya mkaendelea kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne mpaka mkafikia hapo. Kuna watu wengi ambao wametoka jasho kwa ajili yenu. Kuna wengine pengine hawakupata usingizi, labda viongozi wanaoendesha shule. Unajua kuendesha shule sio kazi rahisi, hasa shule mpya sio kazi rahisi kabisa, natoka jasho hasa. Kwa hiyo wako watu ambao kwa kweli wamehangaika kwa ajili yenu, na leo hii kwa kweli wanafurahi, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba waliowahangaikia walau wamefika kidato cha 4. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwaombea wote ambao wamewasaidia hawa mabinti mpaka kufikia siku hii ya leo. Tena wenye furaha, nyuso za furaha, na wako vizuri, naona jinsi wanavyong'aa, wanameremeta hapo. Basi jambo la kumshukuru Mungu. Na shule inayoendeshwa na kanisa, hii ni shule ambayo iko chini ya masista, na masista wanaendesha shule kuendana na maadili ya kanisa, kuendana na maadili ya kanisa. Kwa hiyo ninyi pamoja na wanafunzi wengine na vidato vingine mnatazamiwa kuwa tofauti kidogo na wale, sio tofauti kidogo, bali tofauti kubwa na wale ambao pengine wamesoma kwenye shule za kawaida ambazo si za kanisa. Napaswa kuwa tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maadili. Kanisa linahimiza pia kwamba mtu asipate tu elimu, lakini apate maadili mazuri. Apate maadili mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa miaka 4 masista wamewalea katika mfumo wa kupata maadili mazuri, ili kusudi hapo baadaye unapomaliza hapa, unapoenda si wapi, hata chuo wapi, na baadaye unapokuwa katika jamii unafanya shughuli fulani, umeajiriwa sehemu fulani, watu wanakuona wewe ni tofauti na mwingine, na wanajiuliza, hivi huyu alisoma wapi? Huyu alisoma sekondari Mtakatifu Teresia Mapinga. Hii ni shule ya kanisa, ndio maana. Ndio maana ipo hivyo kwa kweli, kwamba wanakuwa tofauti. Ninyi wote hapa mnakuwa tofauti kabisa na shule nyingine ambayo labda ya mtu binafsi ambayo si ya kanisa, kwa sababu kanisa mara zote linahimiza mambo hayo mawili: elimu Hiyo tuone kwamba kwa kweli sisi ambao tunasoma hapa, ninyi mnaosoma hapa mjione kabisa kwamba mna bahati, kwamba pia na hao wanaoendesha shule wanajitahidi kuwapatia maadili pia. Muone hiyo kwamba mna cha zaidi kuliko wengine ambao wanasoma shule za kawaida ambapo wanajali tu elimu. Ni elimu tu, mtu anakuja pale anatoa lectures na kadhalika na ishara zake mna kwamba unasoma au nini, kwamba una maadili mazuri, asiagie anasubiria mshahara. Lakini ninyi mnabahatika kuwa na maadili, kupewa maadili. Hata mlivyo hapo mnavyoonekana, mnaonekana mko tofauti kiasi fulani. Pengine tungechukua wasichana ambao wa shule nyingine ambayo haiko chini ya kanisa na kuwalinganisha na ninyi, mtu anaweza kaona kwamba huyu yuko tofauti. Sana kwa tofauti. Ni watu ambao wamepata maadili na kuwa tofauti na watu wengine ambao kubahatika kupata maadili. Ni kama inavyokuwa kwa nani, mmewahi kusikia hizi zinaitwa seminari. Seminari kuna malezi, wale walezi wanajitahidi kutoa malezi mazuri kwa vijana. Kwa hiyo hata ukichukua seminari na ukachukua vijana wengine ambao wamesoma katika shule za kawaida ukaweka pamoja, utaona tofauti tu, yaani tofauti ipo. Na wala mtu hahitaji kukuambia kwamba huyu ni mseminari, huyu ni mseminari, hahitaji kukuambia tu, ile onekana yake tu ni tofauti. Tofauti kabisa. Kwa sababu ya nini? Ya malezi. Na ninyi natumaini mtakuwa au mko tofauti na wengine ambao hawakubahatika kupata malezi. Kwa hiyo kuna elimu na kuna malezi, ili baadaye uje kuwa mtu mwenye faida katika jamii. Elimu yako ikusaidie na malezi uliyopata yakusaidie uje kuwa mtu wa maana katika jamii, kwa sababu mtu asiyekuwa na maadili mazuri katika jamii ni hasara, hasara kabisa, ni hasara. Wengine huko baadaye mtakuja kuwa watu wa ndoa, kuwa watu wa ndoa. Na yule ambaye basi amepata maadili mazuri atakuwa anaishi maisha mazuri ya kifamilia, kwa sababu amelelewa vizuri, atawalewa vizuri watoto wake, atawaongoza vizuri na kadhalika. Pia mahusiano yake na mwenzake ya ndoa yanakuwa mazuri, kwa sababu mtu ambaye amepata maadili. Kwa hiyo baadaye ninyi natumaini mtakuwa tofauti na wengine, mtakuwa tofauti. Sasa ndugu zangu, kila mtu maisha yake ya baadaye yanategemea msingi huu. Huu ndio msingi ule ambao utakaoamua kule maisha yako ya baadaye, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ninyi bado ni wabichi, bado ni wabichi, kwamba mnaweza mkakunjika, kwamba ukiambiwa fanya kitu hiki unafanya, kwamba hiki usifanye hufanyi. Hufanyi. Kwa hiyo basi pokeeni elimu mnayopata na pokeeni maadili mnayopata katika shule hii. Na ninyi ambao mnaomalizia, basi iwe kwamba kwa kweli mjitahidi sasa mmalizie vizuri, na hata na mitihani yenu iwe vizuri, matokeo yawe mazuri. Naleta sifa kwa shule. Naleta sifa kwa shule. Watu wanajiuliza hawa watu, wanaangalia performance ikoje. Wazazi huwa wanaangalia mara nyingi performance ikoje ya shule, ndo baadaye ndo wanapeleka Anakuongoza, kwa sababu sio kila kitu kinatoka katika mtihani, sio kila kitu ambacho umejifunza kinatoka katika mtihani. Wanaotunga mitihani wanachukua hapa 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 na pale, na hujui maswali yanatoka wapi, hujui. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi. Soma yote sawa, lakini kipi cha maana zaidi? Kipi cha maana zaidi? Hujui, kwa sababu wewe ni binadamu. Lakini kwa yule aliyemwomba Mungu, yule anayemtumainia Mungu, Roho wa Mungu anamuongoza wakati anaposoma. Unaona kwamba hiki ni muhimu, unakisikiliza zaidi. Ndio hivyo ilivyo. Lakini ukimweka Mungu kando, utajikuta mambo ni mengi, unasoma uelewi, unafika mahali unakata tamaa. Hapana. Fanye nini? Tumshirikishe Mungu pia katika wakati tunapojifunza. Tushirikishe Mungu. Tumuombe. Mwenyezi hatakuacha. Hatakuacha kabisa. Narudia tena, mshirikisheni Mungu wakati mnapojifunza. Umuombe Mungu akuongoze, na Roho wa Bwana atakuongoza, atakuonyesha kwamba hiki ni cha muhimu, ngoja nikitilie mkazo. Hiki la basi. Roho wa Bwana anakuongoza. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru hao masista ambao wanaendesha shule hii. Kwanza kwa ujasiri waliochukua kuamua kujenga shule hii ili kutoa elimu na malezi. Masista wa Karmeli wangeweza akasema ngoja tufanye mambo mengine, sio lazima shule, wangeweza akasema hivyo, lakini waliona umuhimu wa elimu katika maisha ya watu, kwa sababu tunasema kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba waliamua kufanya hivyo, kujenga shule hii, wawape mabinti elimu, wawape mabinti malezi. Tuwaombee ili kazi yao isiwe ngumu, kazi yao iwe nyepesi. Maanake kuendesha taasisi kama hii sio kazi nyepesi. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kuwaongoza. Tuwaombee Mwenyezi Mungu aendelee kumimina baraka kwa watu wema, kwa wahisani mbalimbali, watoe kwa ajili ya kuendeleza shule hii, kwa sababu bado ni changa na mambo mengine bado hayajakamilika. Tuwaombee. Na pia kama nilivyosema pia katika utangulizi, wako watu wengine walimu ambao wanawasaidia ninyi watoto, ninyi mabinti. Wapo wanaowafundisha, wanaohakikisha kwamba mtoto anapata kila anachopaswa kupata. Wapo hao walimu, tunawashukuru na kuwaombea waendelee na kazi hiyo ambayo imetukuka ya kutoa elimu kwa watoto vijana hawa. Pia sio elimu tu, hata malezi. Mwalimu asiseme kwamba mambo ya malezi yako tu kwa watawa, kwa masista watahangaika na watoto. Hata wewe kama mwalimu darasani pia ana fursa hiyo ya kumpatia mwanafunzi wake malezi. Kwa hiyo pia tuwaombee walimu wetu, watoe elimu, watoe malezi. Tuwaombee wanajumuiya wengine, wafanyakazi ambao wanahangaika jikoni, wapi mazingira na wapi, ili kusudi ninyi muweze kusoma. Kwa nini muweze kusoma kwa furaha na kwa amani. Pia tuwaombee hao ambao wanahangaika kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya ninyi, lakini kwa shule nzima. Wapo wanaohangaika kwa ajili yenu. Tuwaombee pia hao waendelee kutoa huduma nzuri katika shule. Basi ndugu zangu, niwatakie Salama na pia mitihani inayokuja muweze kufanya mitihani hiyo salama, na pia matokeo ya mitihani hiyo yaweze kuwa mazuri. Tumsifu Yesu Kristo.